Mechi imemalizika, Simba ameondoka na ushindi. Inamaanisha nini kwenu?
Kwanza ni ushindi ambao una maana mkubwa kwa sababu ukileta kumbukumbu, KMC mwaka jana tulicheza katika mechi ya 10 na mwaka huu tunacheza mechi ya 10, lakini mwaka jana matokeo yalikuwa suluhu 2-2. Mwaka huu tulikuja na tahadhari kubwa kwa sababu tuheshimu KMC, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo timu yetu performance ilionyesha. Ushindi wa goli 4 umekuwa ushindi mkubwa sana. Tunawapongeza wachezaji pamoja na technical bench kuona namna ambavyo tunaenda na mwendelezo ambao wa kupata matokeo.
Bwana Mikoi, watu wanasema magoli ya leo hayana shida. Watu wameondoka mioyo imesuzika.
Burudani imeonekana. Boli imetembea, kila mmoja ameenjoy. Waliokuwa katika uwanja wa KMC wameenjoy, waliokuwepo nyumbani kwenye TV wameenjoy. Na hii ndio Simba ambayo inazungumza, ambayo inatengenezwa. Simba ambayo hata mimi naamini kwa namna ambayo matakwa mwalimu anavyotaka ina 20% tu. Ina 20%. Kwa hiyo kikubwa, waandishi wa habari wa Tanzania, tuendelee kuisupport Simba, tuendelee kuenjoy zaidi.
Kwa Simba imekamilika.
Nasema ndio kwanza Simba inatengenezwa. Juzi nilikuwa namsikia Mwalimu Fadlu anazungumza mazoezini, ndio kwanza ina 20%. Kwa hiyo tuendelee kuvuta subira, tuendelee kusubiri. Nafikiri kila muda watu wataona namna ambavyo ninavyo enjoy.
Bwana, leo Zimbwe Junior ameanzia mkeka. Ile kasumba ya kwamba Zimbwe Junior haumii, Zimbwe Junior kai benchi, naona kama ile kasumba imeanza kupotea.
Kikosi cha Simba kimekamilika. Nonso tunaona unavyozungumza ni fullback wa kushoto wa Guinea, si ndio? Hakuja Simba kwa bahati mbaya, alikuja kwa Simba kwa uwezo wake. Kwa hiyo kwa kadri muda unavyozidi kwenda, mwalimu akimpa nafasi ataenda kuonyesha kile ambacho alichokuwa nacho. Nafikiri mmeona namna ambavyo Simba tulivyokuwa na hazina. Leo namzungumzia tu labda Nouma, zungumzia Omari Omari ameingia midfield ya chini holding, amecheza vizuri. Hiyo ndio Simba ambayo wana Simba tunaitaka. Lakini tuendelea kuisupport timu yetu. Tunajua timu yetu ndio kwanza inajengwa, ndio kwanza ina 20%, lakini kimsingi nawaambia waombe dua Mungu aendelee kuwapa afya njema wachezaji wetu. Wakifika kiwango cha Simba 35% mpaka 40, kuna watu wataweza kuingiza timu katika pitch. Haki ya Mungu nakwambia brother. Wewe umeona?
Unawatisha Kisugu.
Si umeona kwa macho yako mawili? Football umeiona? Mpira umetembea. Nani anaweza kupiga kelele akaleta kwamba labda mpira ulikuwa na makando kando? This is football. This is Simba. Hii ndio Simba ambayo watu wanafanyaje? Tunatarajia kuiona na tunaamini tutaona haya na mengine zaidi. Kimsingi tuendelee kusubiri ili kuona namna ambavyo Simba inarejea katika ufalme wake.
Ufalme upi huo? Wa miaka 4 iliyopita?
Sisi ni wafalme ambao ufalme wetu lazima tukiri hapa kati ulipotea zaidi ya miaka 3 hatujapata tournament yote. Management ya Simba ikakaa chini, ikasajili timu nyingine, ikaleta mwalimu, wakatengeneza timu, timu inatengenezwa ili kuona namna ambavyo Simba tunarejea kwenye ufalme wake. Leo hii mmeona mechi ya 10 tuna magoli mangapi?
Ya kutosha.
Zaidi ya mangapi magoli? Zaidi ya 20 na something, sio? Mwaka jana kipindi kama hivi tulikuwa na magoli mangapi? Magoli 20 na kitu, tuliruhusu magoli 17. Leo naizungumzia Simba mechi ya 10 tumeruhusu magoli mangapi? 3. Magoli ya kufunga ni mengi. Utaona namna ambavyo mabadiliko. Nimesema awali, mwaka jana ligi ya NBC tunacheza na KMC, ilikuwa mechi ya 10 katika uwanja wa shamba la bibi, walipata suluhu ya 2-2. Nilimwambia ndugu yangu Chukuchuku, tunakuja katika uwanja wa KMC, tunakuja kivingine. Chukuchuku, acha kuishi kwa mazoea. Hii ni Simba haizoeleki shehe. Ndugu yangu mmoja pasi milioni wanasema siku zote Simba sio kuku, Simba hanyatiwi. Kwa hiyo Chukuchuku mawazo yake alijua labda Simba ni kuku, Simba ananyatiwa. Simba hanyatiwi brother.
Sawa Kisugu, tegemea jambo gani? Mbona kama vile umeondoka kinyoo?
Ni kweli nimenyongea kwa sababu matarajio yangu hayajatimia.
Matarajio gani tena?
Huu ni mchezo wa mpira, sawa. Kwa mimi nilitegemea kwenye matokeo chanya ambayo aidha akatokea labda Simba akasuluhu nikafurahi. Lakini furaha yangu haijatimia.
Kwa hiyo leo hujafurahi.
Sijafurahi, silazimishe furaha, kwa hiyo sijafurahi.
Kwa ulitegemea kwamba KMC anaweza akatoa sare na Simba?
Unajua sisi Simba na Yanga huwa tuambiane mazuri. Mimi naombea Simba mabaya, Simba naombea Yanga mabaya. Ndio imani yetu siku zote. Yaani siku zote Simba na Yanga hatujawahi kuombeana dua.
Hivi kweli hamjawahi kuombeana dua?
Ah, sidhani.
Huyu bwana anasema kwamba leo
Naombea Yanga mema.
Yaani kwanza hapo tu ninapomwona hapa natamani hata nimtupe huko. Yaani Yanga siwapendi mpaka basi.
sasa kwa nini hawapendi tena? Wewe unasema hawapendi.
Lazima tuchukie, si ndio mabingwa wa nchi? Si ndio mabingwa ambao tumechukua ubingwa mara nyingi zaidi, tumemfunga mtani mara nyingi zaidi. Umeona tu, yaani si ndio mabingwa wa kihistoria. Huyu anajua.
Inawezekana ameanza juzi kushabikia mpira. Unaposema Yanga kamfunga Simba mfululizo mara nyingi kuliko Simba, sio kweli.
Sijamaanisha hivyo, nimesema hivi. Yanga kamfunga Simba mara nyingi zaidi kwenye rekodi.
Yaani anahesabia miaka hiyo watu hata viatu walikuwa hawavai.
Rekodi zimewekwa hivi.
Miaka hiyo Simba haijawa Simba.
Kwani mpira una rekodi?
Zungumzia tangu Simba akiwa Simba, Yanga akiwa Yanga.
Kwani Simba ikiwa Simba mwaka gani?
Ha?
Simba imeanza kuwa Simba mwaka upi?
Bwana akatama.
Yaani imetoka Sunderland ikaja Simba. Lakini kabla ya hapo huko nyuma watu walikuwa wanacheza mpira, hata viatu walikuwa wavai, jezi walikuwa wavai.
Ngoja nikufundishe kitu, sawa? Ngoja nikufundishe kitu. Naomba nikufundishe kitu.
Hawa ndio wanahesabia hiyo.
Hata wewe ukifa, watoto wako watasema ah, kipindi hicho Simba ilikuwa sio Simba. Hata wewe ukifa leo hii umekufa, wajukuu zako watasema hao unawasema wewe.
Kaka,
Watasema kwamba kipindi hicho ilikuwa sio Simba.
huyu amekuja kucheza mechi yetu na wenzake, lakini limewashuka. Yaani Simba hii ubaya ubwela.
Wewe una pointi zangu unazo, umeniwekea pointi zangu unazo.
Wanasema mechi imekupalia leo.
Hapana, pointi zangu anazo huyu. Pointi zangu anazo.
Pepsi na Mirinda.
Umesikia?
Kaka. Huyu, yani huyu kama atacheza mpira, ataacha ule ujinga wa uchawi na marefa. Huyu ataifunga Simba mpaka anakufa.
Naomba niongee kitu sawa eh? Pale mimi nimekaa jukwaa ili la ambao Simba ali kipindi cha pili. Mechi inaanza tu, mmekuja kumwaga vitu. Mimi naona pale kwa macho yangu. Usibishe mpira, uchawi upo. Hata umefanya mambo mimi naona.
Kaka, nikuulize wewe, tangu msimu huu unaanza, timu gani ambaye imepigwa faini kwa ajili ya uchawi? Hebu ongea.
Blaza, uchawi Simba anafanya. Kwani nyinyi mfanye uchawi mfanyi? Hiyo ni imani tu. Mimi nakufunga kihalali. Yaani wewe uniwezi, yaani wewe uniwezi.
Siku ambayo hawa wataingilia kwenye geti kubwa pale Taifa, huyu anakula hata saba.
Umeona imani zake?
Yaani mechi zake zote huyu anaingilia chooni.
Umeona imani zake? Mimi nakufunga kihalali.
Mechi zake zote anaingilia chooni.
Kwani uchawi ufanyi?
Mechi zake zote huyu anaingilia chooni.
Wewe uchawi ufanyi? Kwa mimi nakuzidi.
Unachoruga ukuta kitu gani?
Nakuzidi uchawi.
Umesikia brother?
Anakuzidi uchawi.
Juzi
Nakuzidi uchawi.
pale Chamazi pale kwenye chumba chao zimekutwa sindano zile sirinji zile za madawa, mpaka ile kamera ile wameiziba hawa.
Wewe uchawi hujui. Wewe hujui uchawi. Sasa naomba akili tu kwamba Yanga hamwezi.
Wanasema
Mimi miaka 4 nyuma nilikuwa na kilo sikuwezi. Mimi uniwezi.
Kaka, Yanga siku akiamua aingilie geti ya halali.
Kuwa mkweli tu. Huu ni mchezo wa wazi, umesikia? Huu ni mchezo wa wazi.
ni pressure ya Simba baada ya kushinda leo, gap lile la pointi
Ah, sasa ana pointi zangu tatu.
limeanza kupungua.
Jumlisha pointi zinazo kwangu tatu mchezo wa pili. Umeona? Ana pointi zangu huyu.
Huyu game ijayo
Anajifariji huyu.
Najifariji kivipi?
napiga huyu.
Anajifariji.
Yaani game ijayo napiga.
Nitamfunga back to back hata mara 10.
Brother, sema huyu anajifariji, huyu anajifariji.
Simba nitamfunga back to back mara 10.
Wewe tofautisha, angalia ilivyokuwa Simba sasa hivi kutoka kwenye 5 mpaka kwenye goli moja la papatu.
Mimi nakufunga ndo mkweli.
Wewe ogopi kwanza, wewe Simba uone.
Kwa Simba hii, brother, kwa Simba hii watasingizia sana uchawi.
Uwezo huo. Uwezo huo.
Una
Mtasingizia sana uchawi. Naomba nielewe mzee, kwa umri wako wewe wasaidie Simba uchawi.
Kupeleka majina yetu baharini tumeshakuona. Timu huna wewe, timu
Umesikia?
una
huna.
Kona, kwa tumalize hili. Wewe unawaambiaje mtani?
Mtani. Naambia mtani tu ajitahidi kusajili wachezaji wenye quality players. Sajili wachezaji wenye quality.
kama kina nani? Kama kina nani?
Chukua watu kama kina Pacome.
Hata kama mchezaji.
Anaambia Pacome, Dube, Baleke, wale wote wale wachanganyikane.
Pacome mchezaji. Dube huyo
Hawampati Charles Ahoua kwa magoli.
Mtasubiri sana.
Mwambie hapa sema sasa hivi hapa.
Mtasubiri sana. Huu ni mchezo wa wazi. Anasemaje?
Haya brother.
Baleke, Dube, sijui nani, sijui wengine, si Mzize, Pacome. Chukua magoli yao yote, hawamfikii Charles Ahoua kwa magoli.
Alafu muulize Dube ana goli ngapi mpaka sasa hivi?
Ana goli ngapi? Ana goli ngapi?
Dube ana goli ngapi?
Angefunga siku ya
165. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni nimeenjoy, nimefurahi sana. Kwa mara ya kwanza kupiga pasi milioni 1165,000, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana. Nimeenjoy sana pasi kwanza kumwaika, na kama ulivyoona tumepiga pira sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam. Tumeenjoy, tumefurahi, nimeenjoy, nimefurahi sana nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited.
Kilele.
Grant Care Tanzania Limited, niko moto tu. Yani muda wote mimi nakuwa nachangamuka kama vile nimekula mikuku ya pilipili, kuku makange, pilipili, mindimu ndimu na midikodiko na vitu vyote vinavyotakiwa kaka.
Bwana Kisugu.
Nimefurahi.